Okay, mchungaji, labda tutajie sifa za kuwa mchungaji kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji lazima waende shule wakasome ili wawe wachungaji. Labda
Hiyo ya shule watu leo hawataki, wanachelewa. Kuna hela huku, utangojea shule? Waumini hawa hela zipo. Yaani wewe ukiweza kujieleza vizuri, uende shule zao ukafanye nini? Wanasema Roho Mtakatifu tu ameniita. Tutajuaje una Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni habari yako na Mungu. Ndio maana hata wasichana kwenye makanisa wanavaa vinguo kama wamesahau umri wao. Tukiwaambia Mungu anaangalia roho, roho mpelekee Mungu. Sisi tunaona mapaja. Funika mapaja yako mjinga. Huwezi kufunga, huwezi ukavaa taulo kufungia ndoa. Kila nguo ina mahali pake. Unaona? Kwa hiyo habari ya Roho Mtakatifu wewe sema na Mungu. Sisi tukuone umepita hatua gani? Sasa leo ukiwaambia hizo hatua anazopitia za uchaguzi, upelekwe vioni, uwekwe na watu wakufundishe falsafa, wakufundishe psychology, philosophy ufundishwe namna ya kuzungumza na watu, namna ya kwenda na watu. Hivyo hawataki ujue. Wanasema Roho wa Mungu tu. Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3, angewaruhusu kwenda kuhubiri mara moja. Aliwakataza kwanza wajue wawe na maarifa. Na mambo mengine aliwakataza asiwaambie watu. Aliona akili zao bado, msimwambie mtu. Watayasema vibaya. Leo mtu anaamka ameota tu, Bwana amenionyesha. Sasa tuliota wote. Mie kuwa mtumishi, Bible mkononi tayari. Barabarani anapita huko.